Max,
Unajipya gani?
huyo ni nani? Nakuuliza wewe Max, huyo ni nani?
Anaitwa Tamara.
Baby, unafanya nini na huyo malaya?
Umemuitaje?
Baby. Nimekuja unioe baby. Tayari nimeshaachana na yule bwege.
Sasa kati yako wewe na huyo mumeo, nani bwege? Na vipi kile ambacho nilichokuagiza umeshakifanya?
Nakumbuka baby. Na nilichokifanya ni zaidi ya ulichonituma.
Wow. Kweli baby. Ah. Haya, niambie mrembo, umefanya miujiza gani?
Hani, nimemchoma kisu yeye pamoja na mdogo wake, na wote wamepelekwa hospitali, na sidhani kama watapona.
Kumbe wewe ni muuaji eh? Eh?
Lakini Maxi, si uliniambia kuwa...
Kwamba nakupenda. Nakumbuka nilishawahi kukwambia hivyo, ila nimegundua wewe ni mwanamke mpumbavu unayeweza kuvunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Unadhani mimi ni mjinga kama wewe eh? Kama uliweza kumwaga damu ya mumeo, utashindwa kufanya hivyo na kwangu? Hakuna mwanaume jasiri duniani anayeweza kumuoa mwanamke katili kama wewe. Hakuna, na haitokuja kutokea. Eti kisa ameambiwa anapendwa. Ngoja nikwambie kitu. Neno nakupenda halina hati miliki. Anaweza kalizungumza mwanaume yoyote yule. Tatizo lako umeshindwa kutofautisha kati ya maziwa na tui la nazi. Hapo ndo ulipokosea.
Hata hivyo, Biblia husema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Au sio mpenzi?
Hata mimi pia siwezi kumuoa mwanamke mpumbavu asiyejitambua.
Lakini Maxi, nimefanya yote kwa sababu yako mpenzi. Maxi, nakupenda. Naomba unioe tafadhali.
Anaendelea vizuri.
Ni yupi ambaye anaendelea vizuri?
Wewe na mgonjwa mna uhusiano gani?
Mimi nimeleta wagonjwa wawili, kaka yangu Alex na dada yangu Martha, ila wote wamechomwa kisu.
Kakako anaendelea vizuri, ingawa kisu alichochomwa kilimsababishia majeraha makubwa sana na kupelekea utumbo kuwa wazi. Ila jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hakupata hitilafu nyingine yoyote, kwa maana ya utumbo kuguswa na kisu. Hivyo tumemshona na kwa sasa anaendelea vizuri.
Na vipi kuhusu Martha?
Huyo naye tumejitahidi, ingawa majeraha aliyopata yalimsababishia kupoteza damu nyingi mno.
Kwa hiyo anahitaji damu.
Sisi kama madaktari tumejitahidi kadri ya uwezo kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Martha, lakini Mungu anapopanga la kwake hatuwezi kushindana naye. Naweza kusema kwamba Mungu ameamua kumpumzisha Martha.
No, doctor. Doctor. Martha.
Pole sana.
Sawa. Tafadhali. Naomba nikamwone Martha.
Hapana, kwa sasa huwezi kumuona kwa sababu kuna taratibu zinaendelea. Kwa hivyo zikikamilika tutakuruhusu kwenda kumuona.
Dokta, basi nikamwone hata kakangu Alex kidogo tu.
Kakako haina shida, unaweza tu kwenda kumuona.
Pole sana binti, maana tumeyafumba macho yako na ufahamu wako. Usifahamu ni kiumbe wa aina gani niliyesimama mbele yako. Na laiti ukifahamu aina ya kiumbe niliyesimama mbele yako, utakufa kwa presha hapa hapa.
Tamaraki Mungu wangu usiyeshindwa. Wewe Mungu ninayekulilia usiku na mchana, Jehova. Umesema kwamba Jehova wewe ni Mungu usiyelala, Mungu usiyesinzia, nyakati zote uko macho kwa ajili yetu. Mtazame mwana wako, niko mbele zako Jehova. Nalitia jina lako mahali hapa, nalitia jina lako mahali hapa Mfalme. Nakuhitaji Mungu, nitetee. Nimekuwa nikikukimbilia wewe, sina msaada mwingine zaidi yako. Nimekuwa nikikutumainia wewe, nimekuwa nikikuita usiku na mchana uniokoe. Nimekuwa nikikuita usiku na mchana uiponye ndoa yangu. Tetea ndoa yangu Jehova. Mtetee mtoto wangu popote alipo, mfalme wa amani.
Ukawaepushe na kila aina ya hila ya wale waovu. Na kuhimili wewe tu, na kukimbilia wewe tu kila siku Yesu.
Naomba unisamehe Rosie. Haikuwa akili yangu. Yule Tamara hata sijui.
Usiongee chochote Maxi. Nafahamu haikuwa akili yako. Nakujua vizuri. Wewe ni mwanaume bora kwangu.
Hautakiwi kuufahamu ukweli Rose, unaomuhusu Kristo mwana wa Adamu aliyekufa msalabani kwa ajili yenu wanadamu. Na wewe unatakiwa ufe kabla hujakiri Kristo mwana wa Adamu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima tuteseke wote jehanamu ya moto, tuungue huko wote milele. Acha nikuigizie Rose, ili nitimize kazi niliyotumwa na Mungu wangu, Ibilisi, Mungu wa dunia hii, na kukupeleka jehanamu. Laiti kama ungekuwa umempokea huyo Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, macho yako ya rohoni yangefunuliwa hayo yote. Usingefurahia hii pete, na lazima ungemfahamu kiumbe aliyoko mbele yako.
Itizame nia yangu nyakati hizi Bwana. Nami nyakati hizi Mungu nakuomba. Nimekuwa nikikulilia usiku na mchana. Tizama nia yangu Yesu. Niokoe, okoa ndoa yangu. Muokoe mume wangu popote alipo. Iokoe familia yangu Jehova. Niokoe Jehova, niokoe. Ukamponye mdogo wangu Rozi, mfalme wa amani. Mungu ukamwokoe popote alipo. Kamtetee mfalme wa amani. Ukamwepushe na kila zile hila za yule mwovu. Yamkini Jehova anaenenda pasipo kujua. Rikasikarabo. Oh, rikamasikarabo rika. Mtukuze Bwana. Mtetee mfalme. Unihurumie Mungu, nihurumie Jehova.
Maxi, uko sawa?
Wewe ndiye uliyebaki msaada pekee.
Niko sawa. Kuwa na amani.
Unihurumie Mungu, nihurumie Jehova. Wewe ndiye uliyebaki msaada pekee. Umekuwa ukiniambia nisiogope, maana wewe u karibu nami. Wewe u karibu nami Jehova, nami nakutumainia wewe, nakutukuza wewe Yesu.
Damu yako yenye thamani iliyokufa msalabani, nihurumie Mungu.
Tetee mfalme,
Damu yako yenye ushindi iliyotushindia pale Kalvari. Oh, rikamasikarabaika.
Mungu ikaniokoe.